Faransa, kocha Didier Gomes Da Rosa ambaye ni kocha mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kumekuwa na taarifa mbalimbali zinazomhusisha kuhusiana na yeye kumalizana na wekundu hao wa Msimbazi Simba kuhusiana na mkataba wake, lakini pia hii ni mara baada ya kufungwa na Jwaneng Galaxy kwenye mchezo wa marejeano uliopigwa Dar es Salaam kunako dimba la Benjamin Mkapa, wengi wakiwa wanaamini kwamba Simba wasingeondolewa katika mashindano haya, lakini wakapigwa goli 3-1, hivyo kuondoshwa rasmi katika mashindano hayo ya klabu bingwa na hivyo kuangukia kwenye kombe la shirikisho. Kocha Didier Gomes Da Rosa ni kama amekalia kutikavu kwenye kikosi cha Simba mara baada ya kutokuwa na katika mazoezi ya timu hiyo yaliyofanyika katika uwanja wa Boko Veterans hiyo jana. Mara baada ya kukosekana, inaelezwa kuwa kocha huyo hii leo jioni atazungumza na waandishi wa habari mawili matatu kabla hajaondoka nchini kuelekea kwao Ufaransa mara baada ya kufurushwa ama kuondolewa kwenye kikosi hicho. Tetesi zilizosambaa ni kwamba Gomes tayari ameshakubaliana kila kitu na mabosi wa Simba kwa ajili ya kuvunja mkataba. Gomes anaondoka mara baada ya mabosi wa klabu hiyo kutokufurahishwa na matokeo yaliyopatikana ama aliyoyapata katika ligi ya mabingwa Afrika ikitolewa kwa sare ya mabao 3-3 kwa maana ya magoli ya jumla. Jwaneng ambao wana mtaji wa bao la ugenini, hiyo pia ikiwapa nafasi ya kuweza kusonga mbele. Sasa ni kwamba Gomes alikosekana na hatima yake ama hatima ya Didier Gomes Da Rosa ilikuwa inazidi kuingia utata mara baada ya kukosekana katika mazoezi ya timu hiyo Jumatatu ya jana Oktoba 25, ambako Simba jioni walifanya mazoezi katika uwanja wa Boko Veterans, ikiwa ni siku moja mara baada ya timu hiyo kupata matokeo ya kushtua kupoteza nyumbani dhidi ya Jwaneng Galaxy ya Botswana kwa bao 3-1. Kipigo hicho cha kwanza kwa Simba kupoteza nyumbani katika mashindano ya Afrika tangu mwaka 2013 walipopoteza mara ya mwisho dhidi ya FC Lupopo ya Angola. Mbali na Gomes, pia kocha wa makipa Milton Inov pamoja na kocha wa mazoezi viungo Dennis Duran walikosekana katika mazoezi hayo, huku pia ikielezwa wazi kwamba huenda taarifa zinadai watatu hao walikuwa katika kikao cha mabosi wa juu klabu hiyo, kikao ambacho kilianza mchana wa jana. Kocha Thierry Hitimana ndiye aliongoza Simba katika mazoezi hayo, na wekundu wa Msimbazi ikijiandaa na mchezo wa ligi baadhi vinara ligi Polisi Tanzania ambao uwanja utapigwa kwenye uwanja wa Mkapa Oktoba 27 kesho.